Kiwango cha Simba kipo kwenye wastani. Kwa nini nakwambia hivi? Timu ukisema inacheza vibaya, tafsiri yake ni kwamba haichezi vizuri uwanjani na haipati matokeo.
Yeah.
Timu ambayo inacheza vizuri ni timu ambayo inacheza vizuri na matokeo inapata. Kuna aina mbili ya timu ambazo ziko katika mstari wa wastani. Unaweza ukawa unacheza vizuri na upati matokeo, kitu ambacho nafikiri kinaweza kikawa ni mfano mzuri kwa watu kama Newcastle. Na hivi vitu vilikuwa vinakuja tu hapa katikati, ni kama vile walisuasua, lakini unaona kabisa performance ipo. Lakini pia kuna mtu kutocheza vizuri na bado ukapata matokeo. Yaani kwamba kuna kucheza vizuri na usipate matokeo, hiyo ni kiwango cha wastani. Lakini pia kuna kuto kucheza vizuri kama ambavyo unataka na bado ukawa unapata matokeo. Hiyo pia inaangukia kwenye wastani kwa mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo nafikiri watu kama wamekuwa wanakandia sana kwamba bwana, mimi sifikiri kama Simba wanacheza vibaya pengine kama ambavyo watu wanasema. Mimi nafikiri kiwango chao mpaka sasa hivi ni wastani, kwa sababu kuna vitu wamefanikiwa kuvifanya ambavyo ni vizuri, ikiwemo kutoa ngao ya jamii, lakini pia hata matokeo yao kwa kiasi kikubwa sana yamekuwa ni mazuri. Simba hajapoteza mchezo mpaka sasa hivi. Kwa maana yake hachezi vibaya necessarily kama ambavyo watu wanasema, lakini kwa namna ambavyo Simba pia tunawajua wanavyoweza kuflow na kucheza, sio kwamba pia wanacheza vizuri sana. Kwa maana yake kiwango chao ni cha wastani, kwa sababu hawaflow katika kiwango ambacho kinatakiwa bado, lakini bado wanapata matokeo. Kwa hiyo kiwango chao mimi naweza nikasema kinaangukia kwenye wastani na sio kibaya kama ambavyo halaiki ya watu wengi labda wanaweza wakawa wanaambizana na wengine wakiwa wanaamini hivyo.
Shida ni comparison, unajua eh? Na ndo mara nyingi hicho kinaletaga mambo mengi. Simba na Yanga mara zote mmoja akiwa anacheza vizuri zaidi ya mwingine, labda tuseme akiwa anacheza mchezo wa kuvutia zaidi ya mwingine, ndo comparison inakujaga hapo kwamba sisi hatuchezi vizuri ni kwa sababu nakuwa compared na mwingine.
Unaangalia kwa mwenzako.
Kwa the past, kwa miaka kadhaa ambayo Simba alikuwa anatawala miaka 4, Yanga nao alikuwa na complain kwamba hawachezi vizuri. Unajua mmoja kati ya sababu ambayo alifukuzwa no Krmpotić.
Krmpotich sijui. Krmpotich. Yeah.
Krmpotić alikaa mechi nne, katika zile mechi nne hakupoteza, alisare moja akashinda tatu, sio? Lakini aliondoshwa kwa madai ya kwamba timu haichezi mpira mzuri, yani wa kuvutia, umeelewa? Kwa that is kwa sababu alikuwa anajicompare na vile ambavyo Simba alikuwa na flow at the time. Kwa hata mashabiki wa Simba sasa hivi unaweza ukasema labda timu yao haiflow kama ilivyokuwa ina flow wakati ule inatawala soka, lakini wanavyojicompare na Yanga inavyo flow sasa hivi, hiyo ndio inapelekea wao waone kwamba hatuchezi vizuri, lakini wanapata hizo results ambazo kwa wakati huu kama umekuwa nje ya utawala wa soka kwa miaka 2 mfululizo, unahitaji kurejea kule. Yani you need those glory days kuliko style. Unahitaji bwana, ngao nimetoa sasa hivi naenda kwenye ligi niokote kila aina ya point, sio nianze kuweka style. Kwanza unahitaji kurejesha hiyo kitu, rudisha kwanza utawala, alafu ndo uanze kuitafuta style. Kama ukianza kutaka kupata style kabla ya kurudisha utawala, hiyo ni kitu kingine kabisa ambacho sidhani kama wao wenyewe wanaweza kakipenda. Watifu akisema wacheze vizuri na wakaanza kukosa matokeo kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo huu mimi naamini au natamani uwe msimu wa kimkakati zaidi Simba kuliko style. Yaani huo ni msimu wa kimkakati kurejesha ule utawala uliopotea kwa miaka kadhaa kuliko style.
Na kusema matarajio ya kuona mpira mzuri sasa katika uwanja wenye mandhari kama hii ambao unakwenda kupigwa hii mechi, nafikiri ni ngumu kuona mpira ule unaotaka wa Simba kuanzia mechi ijayo. Unaweza ukaziona dalili pengine, lakini sio kwenye mchezo huu na kwa uwanja ule.
Nafikiri cha kwanza muda mwingine ni body language ya wachezaji. Unajua nilianalyze hapa mechi Simba waliocheza na Power Dynamo. Kuna muda walikuwa slow mno na sloppy, mipira ilikuwa inapotea kirahisi mno wakiwa nyuma, jinsi wanavyoanza wako taratibu sana. Yes, kuna muda unasema punguza ile tempo, lakini unaipunguza mno kiasi kwamba mpinzani unampa option mbili: moja, anarudi nyuma haraka anakuwa organized; mbili, anaona okay, pale naweza nikapress na nikapora mpira. Power Dynamo walipora takriban sijui mara mbili mara tatu mpira. Kama angekuwa wafanisi, manake kipindi cha kwanza game over. Kwa issue kama kwa nafikiri hata mechi waliocheza ya Dodoma nafikiri ilikuwa no na Coast kipindi cha pili wali slow down mno. Yes, muda ule naelewa ni kwa sababu tayari walikuwa na uongozi almost wa magoli mangapi? Matatu yale, alafu Coast wako mchezaji mmoja pungufu, ya nini tena upoteze energy yako? Kwa pale ninaelewa. So nafikiri kwanza cha kwanza itakuwa ni ile tempo ya mchezo. Kama watacheza na spidi, watakuwa power zaidi, wataonesha ile intensity hali ya juu, nafikiri watakuwa fine.